Bana. Sisi kidogo.
Ati wanalipa tax. Si mnyamaze basi.
Mimi naitwa Mwanzia. Mwanzia Ecological Group Kasarani. Ni vizuri tukiongea tunaanza kujuana. Sawa sawa. Naweza kukosa kuwajua wote kwa sababu mko wengi, lakini ni vizuri nyinyi munijue. Sawa sawa.
Kabisa.
Kitu ya kwanza tunasikitika sana kujua ya kwamba tuko na mtoto wetu ambao alianguka pale, na mpaka saa hii tunaongea hatujui mahali hapo. Tunaelewana?
Kweli.
Nikiangalia nikirusha macho tu vizuri, kama sijidanganyi, nyinyi wote hakuna yule ambao anakaribia miaka yangu. Wengi wenu nikiangalia hapa ni watoto ambao nimezaa.
Sisi ni under 18.
Tuko pamoja?
Yes.
So mimi kama mzazi naingia kwa hiyo kiatu ya wazazi wa yule mtoto ambao wako pale, na ambayo ni shida kubwa ambayo inatupata. Hello Commander. Press kidogo kama nini. Nataka kusema kwamba yule mtoto ambaye alianguka pale hana tofauti hata kidogo na yule mtoto mimi nimezaa. Na wewe kama mzazi, najua ukiingia kwa hiyo kiatu hata wewe unaumwa vile mimi naumwa. Lakini swali ambao ningejiuliza mimi mwenyewe ni kwamba tuko na uwezo gani wa kusaidiana? So ile kitu najua saa hii vile tunaongea, kama kuna mmoja wetu hapa angekuwa na uwezo wa kutoa yule mtoto angekuwa amemtoa tayari. Kweli urongo? So sisi wenyewe mmekuwa na sisi hapa tangu ile siku hiyo shida imetupata, ama kuna siku mmetukosa? Na hatungependa kuja kushinda hapa kwa sababu kuna kazi zingine mingi sana ambazo zinatuhitaji kwa ofisi na mahali pengine. Huenda ikawa ni siku yako ya kwanza kuniona, si ndio? Unaniona kwa nini? Unaniona kwa sababu tuko na shida. So nime pashwa habari kwamba mnataka kwenda kuandamana kule Thika Road. Oh, ile jambo niko naye kwenu ni kwamba sikatazi kuandamana, kwa sababu kuandamana ni haki yetu sisi wote. Mimi natosha kukupea security wakati unaandamana. Lakini ile swali ningependa kuwauliza ni kwamba wakati tunaenda kuandamana kule Thika Road, tukiandamana kule Thika Road tunaambia nani na serikali yote iko hapa? Wale wakubwa wote tumekuwa na hapa, wao hapa mmekuwa na MCA, si ndio? Hujamuona alikuwa. Tumekuwa pia na wakubwa wengine hapa. So haya mambo hayako hapa mahali tuko, yako mbali sana na yanashughulikiwa kulingana na sheria ambazo ziko. So wakati unaenda kule Thika Road uanze kutupiwa matia gas, uanze kugongwa kwa sababu officers wetu hawatakubali uzuie mtu kwa barabara pale, hana makosa, kwa sababu yule mtu pale kweli hajakataza mwili wa kijana utolewe. Yule mtu hajasema ati polisi msipeane ulinzi wakati wowote hii kazi inafanyika. So kuna haja gani ya kwenda pale uanze kuumia bure, uanze kupata tear gas, uanze kusijui kufanywa nini, mahali ambapo ile jambo ambalo nataka kuelezana pale lishafika? Kwa sababu ya mtu mmoja anakuambia hapana, twendeni Thika Road, endeni Thika Road, kwa sababu yeye anataka kupiga picha alipwe. Na nataka munielewe kwa makini sana.
Kuna mtu anataka upige pale, upige mayowe, wakati polisi anang'ang'ana na wewe, anapiga picha, analipwa shilingi 5,000. Hiyo kakitu ukikaona kwa gazeti ni 5000 shillings. Ameingiza kwa mfuko. Lakini wewe umeingiza tear gas na umeingiza pengine kuumia, kwa sababu si ukio kikiumana simamia utakimbia ama utakaa. Katika harakati ya kukimbia unaweza tekwa uumie mguu. Nani atakutibu? So ni vizuri wakati mwingine hata kama tumeamua kuchukua hatua fulani, ni vizuri tuichukue tukiwa na hekima ambayo Mungu ametupea. Na ndio sababu unaona wewe na mimi tunang'ang'ana sana kupeleka ule mtoto wetu shule ndio aweze kusee. Ya, aweze kusee the band and the best information ambayo inaweza kumsaidia kwa ajili ya kesho. Wewe uko na matawi yako, unataka kwenda kwa sababu ni right kusema hapana, tunataka tusaidiwe. Ni kweli. Lakini mwenye unaambia pale ni mtu anatoka Thika anaenda Nairobi, ama anatoka Nairobi anaenda Thika, hata hajui Kenya kunaendelea aje huko. But who is supposed to get the information tayari iko kwa meza. And the matter is being addressed accordingly. Na hakuna njia ingine inaweza fanyika ati lifanywe zaidi ya vile inafanywa. So kuna haja gani? So ndio nilikuwa nawaambia mimi siwezi wakataza maandamano. Maandamano ambao yako na uhaki ya tumekubaliwa na katiba ya Kenya. Lakini wakati wowote ambao tunaandamana, ni vizuri tujiulize tunaandamana kwa sababu ni wapi hatujafikia. Kwa sababu kitu ya kwanza, we have been na divers hapa. Na wale divers ambao walikuja hapa wakiangalia wanasema hatujafikia hii kiwango ya kufanya watu wote. Kwa sababu wale watu ambao wamejua maneno ya mwili kuingia kwa maji inatosha kuchukua muda gani? Tuseme mtu ameingia kwa maji, ameaga, anatosha kuchukua muda gani ndio apae juu? 3 days ni equivalent to masaa ngapi?
72 hours.
Najua mnajua. 72 hours imeisha.
Sasa imepita. Imeisha.
Wale ambao tunafuatilia vile mtoto alianguka na vile kulienda na zile process zote ambazo zinafuatwa zinatuonyesha the protocol. So wewe na mimi, wewe sasa nikikwambia, kwa sababu sisi tunataka kung'ang'ana sana huyu mtoto wetu atoke, twende tung'ang'ane tuone kama tutaingia pale, hata wewe utakubali.
Ingia ndani ya maji.
Exactly.
Sawa.
So kidogo tu nimalize. So nataka kuwaambia nini? Nataka kuwaambia ya kwamba wakati wowote tuko hapa, msione ati tuko hapa tu kuangalia. We are here to represent the entire government ya hii Kenya na ku make sure everything possible is done ku make sure kwamba tumefaulu. Sawa sawa. So that my word to you, na pengine kuna mtu ako na swali angependa tufafanue, unaweza.